Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo, kuna wazazi wana vichwa vigumu, hawaelewi. Yaani imenibidi usiku huu nichomoe kidogo sehemu ndogo ya mafaili yetu kwenye kamati yetu, labda niwaoneshe hivi kwa macho muamke. Jamani, wazuieni watoto katuni au fuatilieni katuni wanazoangalia watoto. Katuni pendwa ya Tom and Jerry imeharibiwa. Unaweza ukaona wanaweka vile viscene tofauti tofauti, you see, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 wanachomeka hivyo. Au unaweza ukamwona mtoto anaangalia katuni ndani ya masaa 2, lisaa lizima, masaa 3, wanapachika kapati kadogo tu kana dakika 2 ama 1, kanaharibu future ya mwanao, akili ya mwanao. Angalia katuni ya Tom and Jerry inafundisha watoto kuingiliana kinyume na maumbile. Endeleeni kuwapa iPad, right? Endeleeni kuwapa smartphone watoto, right? Endeleeni, just go on. Endeleeni kuwapa. Mnajisikiaje? Na si hivyo tu, katuni nyingi sana, nyingi zile ukikuta sijui ni Sofia Lafas, sijui ni nini, yaani katuni za aina nyingi hazifai kwa watoto. Ni mara mia mdownload katuni ambazo zina mafundisho ya Mungu, kama ile inaitwa The Book, I think if I'm not mistaken. Ile ni nzuri, lakini kuweni makini. Mi kiukweli nyumbani kwangu nimezuia katuni. Wazazi bado mtakaa mwanze kulalamika kwamba serikali imewaacha, serikali haizai watoto. Rudini kwenye mstari, my friend. Hali ni mbaya. Tumeshaitwa sisi mara nyingi tu kwenye shule fulani, unakuta wazazi wanatushirikisha, tukifika kwenye ofisi wana kesi inawarudia wazazi. Kuna wazazi waishavunja iPad mbele zetu, waishavunja simu smartphone mbele zetu. Mtoto anaulizwa, kwa nini wewe umejifunzia wapi kulawiti watoto wenzio? Kwa nini unawaingilia kinyume na maombi? Anakwambia katuni. Tumefuma nyingi sana. Kwa jamani, wazazi na wasii, zuieni katuni. Kama ukiona kwamba huna nguvu, huna muda wa kufuatilia mtoto wako anachokiangalia, zuia. Uzuri sasa hivi kuna smart television, unaweza toka ukalock katuni. Zuieni jamani, tusaidie watoto wetu. Yeah, that's what I can say. Wazazi rudini kwenye mstari na wasii katika jina la Yesu. Yaani tena leo naongea kifriendly kabisa. Yaani leo naongea yani simple, just simple. Lakini inamaanisha kutoka kwenye moyo. Hali ni mbaya, katuni ni nyingi sana. Sijui Sofia Lafasti, sijui manini. Yaani nyingi zimepachikwa vitu vya ajabu. Nyingi sana, nyingi, nyingi, nyingi. Yaani ni bora mtoto asiangalie katuni kwa sababu hana anachopoteza. Ni bora ukanunua vitabu vya hadithi za Mungu, nyimbo za tenzi, ama mpeleke mtoto hata shambani basi weekends akatembelee, akaone mazao, akajifunze kulima. Fanya, zipo activities ambazo mtoto anaweza akafanya. But please, naomba wazazi mchukue hatua. Tukomboe watoto wetu.